Today, I have the preaching title, The Power to Improve Quality of Life.
Mada ya mahubiri yangu asubuhi ya leo ni nguvu ya kuboresha ubora wa maisha.
It seems that there are people who often get hurt even within the church. The wounds received in the world should be properly healed in the church. But when the church fails to provide answers, some end up leaving it.
Inakaa mara mingi ya kwamba hata ndani ya kanisa kuna wale ambao wako na majeraha ndani yao, na tukijua vizuri ni kwamba majeraha yaliyopokelewa kule nje duniani yanafaa kuponywa ndani ya kanisa, lakini unapata kanisa likikosa kutoa majibu na uponyaji wa majeraha yale, wengine wao huondoka na kuacha kanisa.
As the senior pastor of Nairobi Manmin Church, where the world's greatest gospel of the holiness and the power of God are manifested, my hope is that our members will be completely healed of the wounds they have received in the world, of the heart, body, and family, and that we will build a church that is attractive, healthy, powerful, and one where people's quality of life improves day by day.
Lakini mimi kama mchungaji mkuu wa kanisa la Nairobi Manmin, kanisa ambalo linahubiri injili ya utakaso yenye nguvu kubwa sana duniani na kuonyesha nguvu za Mungu, tumaini langu ni kwamba washirika wetu tuweze kuponywa kikamilifu katika majeraha yetu yote tuliyopokea huko duniani. Inaweza kuwa ni majeraha ya moyo ama ya mwili ama ya familia, na kisha tujenge kanisa ambayo itavutia watu wengi, kanisa yenye afya, kanisa yenye nguvu, na kanisa ambayo itaboresha ubora wa maisha ya kila mmoja siku baada ya siku.
Howard Schultz, CEO of Starbucks, said in his book Onward that the problem of any community is the problem of a leader's constant direction and passion.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Howard Schultz, alikuwa mkurugenzi wa Starbucks, na aliandika kwenye kitabu chake, kitabu kinaitwa Songa Mbele, akasema ya kwamba tatizo la jamii yoyote ni tatizo la mwelekeo dhabiti na shauku ya kiongozi wa pale.
In its early days, Starbucks experienced explosive growth worldwide. But in 2007, the company faced a crisis. Stores began to close in various locations, and growth declined.
Katika siku za kwanza kwanza, shirika hili la Starbucks lilishuhudia ukuaji mkubwa kabisa na kuendelea sana kote duniani, lakini mwaka wa 2007 ile kampuni ikakumbana na tatizo na ikawa hata maduka yake yakaanza kufungwa hapa na pale na kukua kwake kukaanza kuanguka chini.
The book deals with how Howard Schultz held constant meetings and analysis to identify the cause and overcame the crisis.
Na kitabu hiki alichoandika Howard Schultz, anajaribu kuonyesha jinsi alifanya mikutano mingi kila wakati akijaribu kuchambua na kutafuta kujua chanzo cha shida ni gani na kisha kuishinda.
The cause was their obsession with the expansion, which led them to lose sight of their core values.
Na chanzo cha matatizo yao ilipatikana ni kwamba wale viongozi walishikilia sana vile wataweza kupanuka na wafaidike, na hiyo ndio ikafanya wapofuke, wawe vipofu, wasije wakaona maadili yao ya kimsingi.
So, what are the core values of the company?
Na basi maadili ya kimsingi ya kampuni ni gani?
Starbucks' core value for the past 40 years was the Starbucks spirit, a spirit that Touched the soul of people.
Maadili ya kimsingi ya kampuni ya Starbucks kwa miaka 40 iliyopita ilikuwa ni kusema moyo wa Starbucks, yani kumaanisha moyo ambao utagusa nafsi za watu.
To retrain all employees, more than 7,100 stores in the United States were closed at the same time, and all staff were retrained, starting with the basics of brewing coffee and the company's core values.
Huyu jamaa ili kuwafundisha upya wafanyikazi wote, kwa sababu kazi ilikuwa imeharibika, ndio kwamba wafunze upya wafanyikazi wote. Zaidi ya maduka 7,100 ndani ya Amerika zilifungwa kwanza kabisa wakati mmoja, na kisha wafanyikazi wote wakaanza kufunzwa mambo ya kimsingi msingi, ile kutengeneza kahawa na maadili ya kimsingi ya kampuni hii ya kahawa.
3 years later, annual sales reached to $10 billion and over 16 billion customers visited Starbucks weekly. Recovery had taken place.
Miaka mitatu baadaye mauzo ya mwaka ilipanda juu na ikafika dola bilioni 10 na zaidi ya wateja bilioni 60 walitembelea kampuni ya Starbucks kila wiki, wateja bilioni 60 kila wiki, kuonyesha kwamba urejesho ulikuwa umepatikana.
Whether it's a company, individual, or a church, no one is exempt. Over time, we lose our first love. We become distorted and crisis comes.
Na iwe ni kampuni ama mtu kibinafsi ama hata kama kanisa, hatuwezi kwepa hali kama hiyo. Muda kwa muda unapata tunapoteza upendo wetu wa kwanza, na kisha tunapotoka, na pale ndipo matatizo yanaanza kuingia.
The more important lesson is that patchwork solutions won't work. We must examine the essence and restore it.
Lakini funzo la muhimu sana hapa ni unaona ile suluhisho za muda mfupi ama suluhisho zisizo kamili, kufanya suluhisho juu juu tu peke yake huwa haitatui na haiwezi fanya kazi. Inabidi tuchunguze kabisa kiini cha shida na kisha turejeshe hali.
Why was our church planted here? Why am I ministering here? The answer to that is our essence.
Ni ile kujiuliza, kwa nini kanisa hili lilipandwa hapa? Kwa nini mimi nahudumu hapa? Ukajiuliza maswali kama yale, jibu utapata ni kuwa wewe ndiye kiini cha mambo yote.
If we examine today's passage from that viewpoint, Jesus' first miracle can be said to reflect essence of the church.
Na basi tukachunguza andiko la leo kwa mtazamo huo, tunaweza pata kuona ya kwamba muujiza wa kwanza wa Yesu inaweza onekana kama kiini cha kanisa.
At the wedding feast, Jesus turned an unfortunate situation faced by the host into one of the celebration by turning water into wine. He restored the core value of life, joy and happiness, and made the feast dignified.
Katika karamu hii ya harusi, Yesu aligeuza hali ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, hali ambayo ilikuwa imekumba mwenyeji pale, aliibadilisha ikawa hali ya sherehe kwa kugeuza maji kuwa divai. Ni kumaanisha alirejesha mambo ya kimsingi, maadili ya kimsingi ya maisha, yani furaha na raha, kwa kufanya ile sherehe iwe sherehe ya heshima.
I believe our church must carry that same power. So today, let's discover the secret to how the power to improve quality of life was revealed at the wedding in Cana.
Basi kama vile tu Yesu alirejesha, aliboresha hali ya maisha kupitia muujiza huu wa kwanza, Nami pia naamini ya kwamba kanisa letu lazima tuwe na nguvu zile zile ambazo Yesu alionyesha, kusema ya kwamba leo hii tuweze kutambua siri ambayo itatuwezesha kuwa na nguvu za kuboresha ubora wa maisha ifunuliwe kwetu kama vile kwenye karamu ya harusi kule Kana.
Firstly, when one lays down self-righteousness and fixed ways to follow the word of truth, that becomes the power to improve quality of life.
Tutapata aje nguvu za kuboresha ubora wa maisha? Kitu cha kwanza ni wakati mtu anaweka chini ngome zake za haki na mawazo yake yasiyobadilika, yani njia ambazo ziko ngumu hawezi badilisha, akiziweka chini na kisha aanze kufuata neno la Mungu ambalo ni kweli, pale ndipo unapata nguvu za kuweza kuboresha ubora wa maisha.
In today's passage, the person who played the key role in resolving the sudden misfortune at the wedding in Cana was Mary, the mother of Jesus.
Katika andiko la leo tunapata mtu mmoja ambaye anahusika kwa kiwango cha juu sana kwa kutatua shida hii ambayo imekuja kwa ghafla katika karamu ya harusi kule Kana, na huyo mtu ni Maria mamake Yesu.
Mary completely laid aside her own fleshly thoughts, self-righteousness, and fixed mindset, and came to Jesus asking him to make wine because the wine had run out at the wedding.
Maria kikamilifu kabisa aliweka kando fikra zake za kimwili na ngome zake za haki na ile akili ngumu ambayo imekauka haiwezi badilishwa, aliweka kando na kisha akamkujia Yesu na akamuomba Yesu atengeneze, afanye divai, kwa sababu divai ilikuwa imeisha katika karamu ile ya harusi.
John chapter 2, today's passage, comes at the beginning of Jesus' public ministry, meaning that he had not yet performed any miracles by his power.
Sura ya pili ya kitabu cha Yohana ambayo iko katika andiko la leo ni tukio ambalo linakuja katika mwanzo mwanzo wa huduma ya hadharani ya Yesu, kumaanisha kwamba wakati huo bado hakuwa ametenda ama kuonyesha miujiza yoyote kwa nguvu zake.
Since the turning of water into wine was his first sign, it is remarkable that Mary believed Jesus would perform a miracle.
Na kwa sababu Yesu wakati huo hakuwa amefanya muujiza wowote hata mmoja kwa nguvu zake, kwa hivyo kule kugeuza maji kuwa divai ikiwa ni ishara yake ya kwanza ya muujiza, haikosi na ajabisha sana kwamba Maria hajawahi ona, lakini sasa anaamini ya kwamba Yesu anaweza tenda muujiza kama huo.
Moreover, from a natural standpoint, since she had raised Jesus from childhood, she could have been strongly bound by the human idea of my son. But Mary laid aside all such thoughts and relied solely on the word of God.
Na zaidi ya hiyo, hebu iangalie kwa mtazamo wa kikawaida, mtazamo wa kimwili, kwa sababu huyu Maria yeye ndiyo alilea Yesu tangu utotoni mwake. Haikosi alifaa kuwa na ile kushikamana kabisa kwa uzito, ile mawazo ya binadamu ya kusema na huyu ni mtoto wangu, kijana wangu. Lakini Maria alitupilia mbali mawazo kama yale, akabaki kutegemea kabisa kabisa neno la Mungu peke yake.
In Luke chapter 1, verse 26 to 38, the archangel Gabriel appeared to Mary and tells her she will conceive the Son of God by the power of the Holy Spirit.
Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 38, tunapata malaika mkuu Gabrieli anamtokezea Maria na kisha anamwambia Maria ya kwamba atapata mtoto na atazaa mwana wa Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Especially in verse 35, it says, the angel answered, the Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God.
Sana sana kwenye Luka hiyo sura ya kwanza mstari wa 35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
And in verse 38, Mary responds, I am the Lord's servant. May your word to me be fulfilled.
Na kisha kwenye mstari wa 38 Mariamu anajibu akisema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Because Mary lived a life that laid down her own fleshly thoughts, righteousness, and frameworks to follow only the truth of God's word, she was able to play a crucial role in restoring joy to a wedding that had fallen into misfortune.
Na kwa sababu Maria aliishi maisha akiweka kando na kuweka chini mawazo yake ya kimwili na ngome yake ya haki na mifumo yake ya akili, na kisha kuamua kufuata ukweli wa neno la Mungu peke yake. Kwa sababu alifanya hivyo, alikuwa na uwezo wa kuhusika pakubwa kabisa kurejesha furaha kwenye karamu ile ya harusi ambayo tayari ilikuwa imeshaanguka, imejipata katika hali mbaya, bahati mbaya.
That's why she said the following to the servants who were flustered when the wine had run out.
Ndio maana wakati watumishi pale divai ilikwisha, wakachanganyikiwa, wakashtuka, na ye akajibu ifuatavyo.
Verse 5 of the scripture says, his mother said to the servants, do whatever he tells you.
Mstari wa 5 wa andiko la leo linasema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
She's not relying on current knowledge or experience, but is instructing them to follow Jesus' words entirely.
Hapa Mariamu hategemei maarifa ya kisasa ama uzoefu wa kisasa, lakini anawaagiza wale watu wafuate maneno ya Mungu na maneno ya Yesu peke yake.
Here, let's to read the Bible, the Hebrews chapter 4, verse 12.
Naomba tufungue Biblia Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 tusome pamoja.
Okay, would you please, we look for all of you.
Kila mmoja tafadhali fungua.
Look for this, then we read it together.
Kama uko pale basi tusome kwa pamoja kwa sauti.
For the word of God is alive and active, than any double-edged sword.
sharper
It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitude of the heart. Amen. Amen. Okay.
Makofi.
Do you know here spiritually, here the joints and marrow? What does it mean spiritually?
Sijui kama mnaelewa maana ya kiroho ya viungo na mafuta pale inamaanisha nini kiroho?
But we have joints and marrow on our body physically, but the Bible says spiritually that you should know about the meaning of these joints and marrow spiritually.
Katika miili yetu ya kawaida tuko na viungo na tuko na mafuta, lakini ambayo Biblia inasema ni ya kiroho. Ndio maana imetupasa tujue maana ya kiroho ya viungo na mafuta.
Here, joints refers to self-righteousness, not the righteousness of God, but one's own sense of righteousness.
Na hapa Biblia ikisema viungo Kiroho inamaanisha ngome ya haki ya mtu fulani, kumaanisha ni haki isiyo ya Mungu, kumaanisha ni mawazo, hisia za usawa kwa mtazamo wa mtu fulani kivyake, walakini ni kinyume na Mungu.
Spiritual meaning, marrow refers to thoughts that have become hardened into rigid frameworks. People may have frameworks shaped by personality, common sense, tradition, experience, or knowledge.
Na kisha kiroho, mafuta inamaanisha mawazo ambayo yamekauka, yamekuwa magumu, mifumo ambayo haiwezi kubadilishwa. Na pale tunasema watu wanakuwa na mifumo tofauti ya akili kulingana na utu wake, kulingana na akili yake ya kawaida, kulingana na uzoefu wa maisha yake, kulingana na mila na desturi ambazo amepitia, na kulingana na maarifa ambayo amepokea.
And these forms of self-righteousness and hardened frameworks can only be broken by the Word of God. This is because God's Word is alive and active, sharper than any double-edged sword, and it penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thought and attitude of the heart.
Mifumo hii yote ya ngome za haki na mifumo ya akili na nia zilizokauka zinaweza kubomolewa na kuvunjwa kwa neno la Mungu peke yake. Tunasema neno la Mungu peke yake kwa sababu neno la Mungu li hai na linafanya kazi, liko na ukali kuliko upanga ulionolewa kuwili, na neno la Mungu liko na uwezo wa kupenya na kuchoma na kugawa kati ya nafsi na roho, viungo na mafuta, na ina uwezo wa kuchunguza na kuhukumu mawazo ya ndani na nia fiche za moyo wa binadamu.
In today's passage, Mary discarded her fleshly thoughts, self-righteousness, and all such mental frameworks of personality or experience, and followed Jesus, who is the Word. This is what allowed her to draw forth such an incredible miracle.
Basi kulinganisha na hiyo, turudi katika andiko la leo, tunapata Mariamu ametupilia mbali mawazo yake ya kimwili, ngome zake za haki na mifumo yote ya kiakili ambayo inaweza kuwa ngumu, ametupilia mbali. Utu wake na uzoefu wake wote ametupilia mbali, ameweka kando. Sasa anamfuata Yesu, Yesu ambaye ndio neno la Mungu la kweli, na kwa kufanya hivyo anajiruhusu kujipeleka katika hali ya kuona muujiza wa ajabu.
Francis Bacon, the English philosopher, is well known for proposing the concept of the idols of the cave.
Kuna mwanafilosofia Mwingereza anaitwa Francis Bacon, anajulikana sana kwa kupendekeza dhana moja ama mawazo moja ambayo inaitwa pango la sanamu, pango la sanamu.
Here, idols refers to how we become bound by our own fixed ideas and biases, which prevent us from seeing the truth clearly. He even used the strong word idol to awaken us to the danger of such a narrow mindedness.
Anataja neno sanamu akisema pango la sanamu. Kusema sanamu anamaanisha sanamu ni ile kujifunga na maono na mawazo ambayo yamekauka, hayawezi kubadilishwa, na ile kuwa na upendeleo wa maono kivyako na kujifungia pale, ndio anaita pango la sanamu. Kujifunga ni kama umejifungia sanamu yako, inakuzuia usije ukajua ukweli halisi vizuri. Na hata nasema akitumia neno sanamu ni kama kuleta uzito ya kwamba kuna hatari ya kuwa na akili ndogo.
When we are trapped in personal experience and knowledge, it's as though we are living inside a cave of our making, Believing only our ideas and knowledge to be correct and worshiping them like idols.
Na ukajipata umejifunga katika uzoefu wako kibinafsi wewe mwenyewe, umejifunga katika maarifa yako wewe mwenyewe, basi pale haina tofauti na kusema ya kwamba unaishi kwenye pango la mawazo yako mwenyewe, pango ambalo umejitengenezea mwenyewe na umejificha pale ndani, kumaanisha unaamini tu maono yako peke yake, unaamini tu maarifa yako peke yake ndio iko sawa, na basi unaziabudu kama sanamu.
He called this mindset the idols of the cave, meaning people become so confined in the mental cave they created that they don't even think to leave it. And thus, they can't see the wide world outside. They become narrow in perspective.
Anaita akili kama hiyo pango la sanamu ama sanamu ndani ya pango, kumaanisha kwamba watu ambao hujifunga katika mapango ya mawazo yao na akili zao ambazo wanajitengenezea mwenyewe, huwa wanawazia pale ndipo pazuri, hata hawataki kutoka pale, wanakwamia pale, na ndio maana hawawezi ona dunia pana kule nje, wanabakia tu na mtazamo mdogo mwembamba.
Why is it that among those who have believed in Jesus for 3 generations, the power of the gospel is not revealed? Why? After decades of going to church, do the signs of the Lord not appear? Because they are serving the idols of the cave.
Na pale ndipo tujiulize, hata kati ya wale ambao wanasema wamekuwa wakiamini Yesu kwa vizazi zaidi ya vitatu, unapata nguvu za Injili bado hazijadhihirika ndani yao. Unapata ni kwa nini makumi ya miaka imepita, mtu amekuwa akienda kanisani, lakini ishara za Bwana hazijatokezea ndani ya maisha yake. Pale inakaa kana kwamba ameishi katika laana ya maarifa, ni kwa sababu anatumikia sanamu za pango.
Thankfully, Mary in the passage did not fall into the trap.
Lakini ya kushukuru sana, katika andiko la leo, Maria hakuanguka ama kujipata kwenye mtego huu.
Though she could have thought, I gave birth to Jesus and lived with him until he was 30. How can he be the Son of God? She was not bound by the idols of the cave.
Kwa vile yeye ndiye alizaa Yesu, kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa awazie na ajiambie, mimi ndo nimezaa Yesu na nimeishi na yeye hadi amefika miaka 30. Kwa hivyo kwa nini aitwe mwana wa Mungu wala si mwana wangu mimi? Kulikuwa na uwezekano mkubwa awazie vile, lakini yeye hakufungwa na hiyo, hakufungwa na laana ya maarifa, hakufungwa na sanamu za pango.
Instead, she broke free from her self-righteousness and mental frameworks.
Badala yake alijinasua, akajiondoa kwenye mifumo yake ya akili na ngome zake za haki.
She believed that Jesus truly is the Son of God, stepped out of that mental cave, and trusted completely in the Word of God had given her.
Aliamini ya kwamba Yesu kwa kweli kweli ndiye mwana wa Mungu, na basi akatoka nje ya pango lake la mawazo na akili, na akaamini kikamilifu ndani ya neno la Mungu alilopewa na malaika mkuu.
She approached Jesus and asked him to manifest his power as the Son of God by turning water into wine.
Na ndio maana alidhubutu kumkaribia Yesu na akamwomba Yesu aonyeshe muujiza kwa nguvu zake kama mwana wa Mungu, na kisha ageuze maji kuwa divai.
If you believe that this kind of a posture of faith becomes the power to improve quality of life, let's say Amen.
Na vile tumeona Maria alikuwa na msimamo na mtazamo kama huo wa imani na ikabadilisha hali ya maisha pale. Kama kweli unaamini ya kwamba msimamo kama huu wa imani iko na nguvu za kuboresha maisha, na basi tuseme amina ya sauti.
Amen.
Amen.
Let's say again loudly.
Sema amen ya sauti.
Amen.
Amen.
These days, I am very happy because of our pastors and workers.
Majuzi nimekuwa na furaha kubwa kabisa kwa sababu ya wachungaji wetu na wafanyikazi kanisani.
As you know, there's a daily memory verse printed in the bulletin.
Na kama vile ujuavyo, katika kijikaratasi chetu cha ibada kila wiki kunakuwa na mistari ya Biblia ya kila siku.
Cindy, you know, here, the memory verse here,
Kuna mistari ya Biblia ya kila siku hapo
inside the bulletin.
kwenye kijikaratasi cha ibada.
Then our pastors and workers begin the day with a prayer meeting. Near the end, they read the day's memory verse 3 times, thought not memorized.
Wachungaji na wafanyikazi wamekuwa na mazoea sasa. Tunaanza siku kwa maombi kama vile mnajua, na tukimaliza maombi huwa tunakariri mstari wa Biblia wa hiyo siku mara tatu, lakini hata kama tunakariri mara tatu huwa haikui ni kukumbuka, ni kukariri tu.
But I noticed that simply reading it 3 times has little meaning.
Lakini nikatambua ile kusoma tu mara tatu iko na maana kidogo sana, ama pengine haina maana.
So one day, I changed the way we use the memory verses. Before the morning prayer begins, they read the verse 3 times in advance. Then they hold onto the verse during prayer. After the prayer ends, each person shares one by one how the verse applied to their own heart and current situation based on what they realized during prayer.
Ndio maana siku moja nikaamua nibadilishe vile tunakariri mistari ya Biblia. Sasa nikaamua si baada ya maombi, tukishafika hapa kabla tu ya maombi tunakariri mstari ule mara tatu, na kisha tunaingia kwa maombi tukiwa na mstari huo katika mioyo yetu na akilini, na tunaomba nayo. Na kisha tukimaliza maombi, kila mtu mmoja baada ya mwingine kuja mbele utushuhudie wakati ulikuwa unaomba, ukitafakari mstari huo ulihisi nini, ama mstari ule unaitumikisha aje katika maisha yako kibinafsi.
For example, one day last week, the memory verse was Colossians chapter 3, verse 9 to 10.
Kwa mfano, wiki hii ambayo imepita, imeisha jana, kuna siku moja mstari wa Biblia ilikuwa ni Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na 10.
Okay, we also look for these verses.
Hebu tufungue pamoja tusome.
Colossians chapter 3, verse 9, 10.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na 10.
Okay, all of you.
Kila mmoja fungua Biblia tusome.
now, We should consult these verses.
Tafuta Biblia tusome.
Okay, let's go together.
Kama uko pale tusome pamoja kwa sauti.
Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices and have put on the new self, which is being renewed in knowledge, in the image of its creator.
Amen.
Amen. If you read this verse 3 times and pray while holding on to it, the Holy Spirit will help you realize what old self you have not yet taken off and what the new self you ought to put on looks like.
Kama utasoma mstari huo mara tatu Na usimalizie kusoma tu, uiombee. Wakati unaomba unaishikilia na unaiombea. Roho Mtakatifu atakusaidia utambue vile umesoma utu wa kale, utu wako wa kale ambao haujavua ni gani, atakusaidia utambue. Na kisha utu mpya ambao unafaa kuvaa ni gani, inakaa aje, Roho Mtakatifu atakusaidia utatambua.
By sharing these realizations with each other, you can begin to break your self-righteousness and harden the frameworks of personality, habit, or personal thought through the Word of God.
Unaona ile sasa pengine kutokezea nje na kutoa ushuhuda vile umeguswa na vile unaweza tumikisha mstari ule katika maisha yako kwa namna kama hiyo. Ile kushuhudiana inaweza kuwa ndio mwanzo wa kubomoa na kuvunja ngome zako za haki na mifumo yako ya akili iliyokauka katika utu wako, tabia zako na hata mawazo yako kibinafsi, na hivyo basi utakuwa unajisuluhishia mambo kupitia neno la Mungu.
Why is it that even after 3 generations of faith, even for those born into Christian families, even after decades of church life and holding positions like elder, deaconess, or deacon, there is still no transformation or spiritual fruit?
Kama neno la Mungu linaweza tubadilisha hivyo, sasa swali ambalo linabakia ni hata vizazi vitatu vimepita katika imani, miaka na miaka imeenda, lakini unapata wale ambao hata walizaliwa katika familia za Wakristo, watu ambao wamekuwa kanisani makumi ya miaka, hata wamekuwa wakishikilia mavyeo kama wazee wa kanisa, madikon, madikones, lakini bado hakuna mabadiliko, hakuna matunda ya kiroho.
It's because they remain trapped in the idols of the cave without having broken their fleshly thoughts, self-righteousness, or rigid frameworks to follow the truth of God's word into transformation.
Inakuwa vile ni kwa sababu wamebaki wamekamatwa, wamefungwa kabisa kwenye mapango yao ya masanamu zao za akili walizojitengenezea, na ndio maana hawawezi kubomoa na kuvunja ngome zao za haki na mawazo yao ya kimwili ama mifumo yao ngumu za akili, hawawezi zibomoa, na ndio maana hawawezi fuata neno la Mungu, na kama hawawezi fuata neno la Mungu basi hawawezi badilika.
This is the same principle behind the sermons I preach every Sunday. If you hear the word from the pulpit and just let it pass by, it will be of no use.
Kanuni ile ile ndio inatumika katika mahubiri ambayo nahubiri kila Jumapili, kusema kama utasikia neno la Mungu kila Jumapili kwenye madhabahu haya na kisha napita tu hivyo, hakuna kitu kinabadilisha ndani yako, ama unaache napita tu hivyo, basi neno lile halina maana, halina haja.
That's why on the back of your bulletin, the previous Sunday's sermon is summarized. There is a reason for this. It's to use as material during your Saturday home cell meetings.
Ndio maana ukaangalia nyuma ya kijikaratasi chako cha ibada utapata pale kuna mahubiri ya Jumapili iliyopita imewekwa pale kwa ufupi, na hiyo imefanywa na sababu, si ovyo ovyo ya kupitisha tu pasipo kuangalia. Ni kwa sababu unaweza itumia kama chombo cha masomo, cha ukumbusho, sana sana mkiwa katika mikutano ya maeneo madogo siku ya Jumamosi.
So next week's bulletin will contain today's message in summary form, right?
Na ndio maana karatasi yako ya ibada ya wiki ijayo itabeba ufupi, muktasari wa mahubiri ya leo. Ama
And then during Saturday's home cell gathering, the home cell leader should have each person share how they applied the message to their life.
na basi pale kuanzia mikutano ya maeneo ya Jumamosi ijayo, inabidi kiongozi wa eneo pale Usimame na uweze kuongoza kila mmoja pale ashuhudie ujumbe ule anaweza kuitumikisha kwa maisha yake namna gani.
For example, since the sermon spoke about the cause, the idols of the cave, ask, what is your personal idol of your cave? Then you pray to resolve this issue.
Kwa mfano, nakupa mwelekeo kiongozi, utakaposimama mbele yao, pengine unaweza uliza kulingana na mahubiri ya leo, uulize, na sasa nataka muniambie, tuambiane, pango lako la sanamu ni gani katika maisha? Utuambie. Na kisha wakishasema kila mmoja asiseme ya mwingine yake, na kisha mkishasema mwanze kuombeana kila mmoja.
That's why it's important that all of you participate actively in the home cell meetings. Through them, you can share the word, build fellowship, and enjoy a joyful and dynamic life of faith.
Ndio maana ni muhimu sana sana kila mmoja bila kukosa hata mmoja mushiriki mikutano ya Jumamosi ya maeneo madogo kila Jumamosi. Ni kwa sababu kupitia mikutano kama hiyo mutashiriki neno la Mungu, mutajenga ushirika wenu na mutafurahia maisha ya imani.
Also, don't stop at just reading the daily memory verse in the bulletin 3 times during service. Like our pastors and workers, come to the Daniel prayer meeting, hold on to the verse and pray, asking what the word is saying to you, what you need to let go of, what areas you are lacking in, and what you need to work harder on.
Vile vile kuhusiana na mistari ya Biblia kila siku ambayo tunakariri, usibaki tu ile kusoma tu ama unangojanga tu ukuje kwa ibada tusome mara tatu na kuisha pale. Usiwe vile. Naomba ufuate mfano wa wachungaji wetu na wafanyikazi. Hata kabla ukuje katika mkutano wa maombi, mfano wa Danieli kila jioni, hakikisha umekariri mstari ule wa siku na uirudie urudie kabisa na uishikilie. Na ukija katika maombi, omba ukiishikilia. Kuishikilia inamaanisha jiulize katika maombi, neno hili linaniambia nini? Ama kupitia neno hili ni nini nafaa kuachilia? Ama ni nini nafaa kushikilia? Ni wapi nimepungukiwa? Nahitaji kufanya bidii kiasi gani? Jiulize maswali kama yale wakati unaomba na ukishikilia neno hilo.
As you apply the word to your thought, emotions, and life in this way, you will begin to discover the break your fleshly thoughts, self-righteousness, and the rigid frameworks through the word. When you do this, you will experience God's power that elevates both of your faith and your quality of life.
Na nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, ukweli halisi. Kama mutatumikisha neno la Mungu hivi katika mawazo yenu, hisia zenyu na maisha yenu kwa namna hiyo nimewaelezea, basi hakika hakika utaanza kutambua na kubomoa fikra zako za kimwili, ngome zako za haki na mifumo yako ya akili iliyokauka na ikawa ngumu. Utazigundua na utazibomoa kupitia neno la Mungu, na ukifanya hivyo, pale ndipo utashuhudia nguvu za Mungu za kuinua ubora wa imani yako na ubora wa maisha yako.
Secondly, building empathy becomes the power to improve quality of your life.
Ya pili, ukataka kupokea nguvu ya kuboresha ubora wa maisha yako, ya pili ni kujenga ile huruma ama kujiweka kwa viatu vya watu, kwa hali ya watu wengine.
Let's look at today's passage.
Hebu tutazame tena somo la leo.
Israel is a dry region, so wine holds a significant importance.
Naomba mjue taifa la Israeli ni eneo ambalo limekauka, na kwa hivyo divai inakuwa ya maana sana pale.
At a banquet, the quality of the wine served often determined the level of dignity of the event.
Na katika karamu yoyote ya harusi ama karamu yoyote, ubora wa divai, ubora wake ndio huwa mara mingi naamua ubora ama heshima ya karamu ile.
In this case, the wine had run out. How embarrassing and difficult must this have been for the host?
Sasa ukikumbuka hali kama hiyo kule Israeli, na sasa uone hapa katika karamu hii ya harusi divai ilikwisha, basi ni hali ambayo pengine ni ya kuaibisha kabisa ama hali ngumu kabisa kwa yule mwenyeji aliyeandaa karamu.